Seme. Donc kila mmoja ana haki kuwa na siri. Amena.
Amen.
Kila mmoja ana haki kuwa na siri, na siri inaweza kuwa mbaya, sababu inaweza kuwa nzuri. Siri inaweza kuwa ya mubaya na inaweza kuwa ya mzuri, lakini si kama Wakristo inabidi tuwe na siri nzuri juu ndio yenyewe tazala matunda kule mbele. Siri za mubaya ni za mubaya tu. Chakuna siri ya mbaya ni ya mbaya, ndio inaenda beba kule kumauaji, kumabulozi, sijui kumambo tu mabaya mabaya. Unaua mtu unaweka siri, unaiba unaweka siri, una majabu baya. Si hatuko kule, tuko sie kwa ile ingine siri ya mzuri. Siri tuke kwa na siri na Mungu, maana ni ya mzuri tu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Amena.
Kuwa na siri na Mungu na faida yake. Tusome katika kitabu cha Ayubu. Ayubu sura 42. Lakini kabla ya kuyasoma ile tusome basi kwanza Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Maana tukisema tusome kila shahiri, hii ni mafundisho yenyewe nikamata hata desmen. Na inabidi niifundishe kama ni miti ngapi, sijue ni miti ngapi wamenipa, lakini tutajitahidi kwa ile Mathayo 6:33.
Mathayo, simame tuheshimu neno la Mungu. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, mlango wa 6 na versi yake ya 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen.
Amena.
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 Amen. Basi haya yote sawa vile tunasema ni siri kubwa ambazo mwanadamu anapaswa kuwa nazo. Siri kubwa ine, tuliona tufuatane na siri ine. Ine kubwa, maana ziko za mingi. Sasa tukaona tukamate tu siri ine kubwa ambao mwanadamu anaweza kuwa nazo, zitamsaidia kwa safari ya kwenda mbingu. Siri kubwa na Mungu wake. Na siri ya kwanza pale kwenye baba anatusomea pale ni kuokoka kikamilifu. Kuokoka. Unaweza itwa Mkristo na bado haujaokoka kikamilifu. Sasa jiuliza sisi kuokoka kikamilifu ndio maana mbona mimi naingia kanisa na mimi niko Mkristo, mimi naingia kanisa. Unaweza kuwa unaingia kanisa unaingia kuingia na kutoka. Bana kuonaka wanaweza kuwa Mkristo, kumbe hauyaokokaka. Sasa purke ukuwe rafiki wa Mungu tu sana, na ni secret, ni siri, ni siri yako. Sisi tunaingia huko hatuko sawa. Hatuko sawa. Mchungaji hapa alipana matangazo ikafikiria watu. Watu wote wenda ni dimasho, wenda ni siku gani, mlikuwa maelfu ya watu walitangaziwa wanajua.
Na kumtandao wa
Okay, na kila mtu alipokea kadiri Mungu alimjalia kupokea. Lakini wakati mlifika hapa kuna mwalita mwenja. Kila mtu alikuya lwake.
Ndiyo.
Kila mtu yuko na roho yake. Eko juu mnaniona hivi mimi nasoreka vikombe mbili, ule mama kula anajisitiri, ule mama hamnijue ndani ya roho isipokuwa Mungu wangu.
Ndiyo.
Amena.
Amen.
Amena.
Na kile kiko ndani ya mtu kinakoka kinatoka. Leo na kesho mtaikala na mwana mtanijua tu bien. Mimi naweza kwangu mimi najipitiaka tu, mimi nafika hapa natoa injili, natoa injili, natoa, nasema sasa yeye ule mama ni Kristo kweli. Naenda. Lakini akiwa anaita sasa nikale hapa sana mwe mniishi sasa, munisome muniishi. Mwezi mmoja kama tu Havitajifichika, haviwezi jifichika na vinakuwa mtu. Lakini siri ya kwanza ni kuokoka kikamilifu pamoja na kumcha Mungu. Kumcha Mungu yaani kumwogopa. Unaokoka kikamilifu pamoja na kuogopa Mungu. Hautaokoka tu juu ndeze jita Mkristo naingia mkanisa na ikala. Banasema tutoe, natoa, naimba, naomba, natoka naenda nje kwa kule nje. Ukinikuta kule nje sikuwa mtu na Mkristo. Na kwa mwingine mwingine nje. Nikikuwa kanisani nilikuwa Mkristo, nikikuwa nje nakuwa na maana nakuwa kule vya kule ndio vinaanza nifanana. Nikikuwa mkanisa vya mkanisa vinanifanana, nikitoka nje vya kule vinaanza nifanana. Hapana vile. Sekre yako na Mungu itakufanya ukiwa kule nje uogope Mungu. Utatetemeka. Hautakuwa sawa wale. Uko jeno kwa mkazo kwa kupiga gitare bien. Sasa unakuwa kule nje na kwa makaraoke utasema mimi hapana. Mimi sitaenda kule juu niko sikira wewe. Basi bataza kukucheka tena kuambia unakuwa duru wewe ukiwa kwa kante kadogo, ukiwa kunywa kidogo, kamata na wewe kidogo, tufanye hivi tufanye, unaambia siri yangu na Mungu wangu hautabambia kitu. Wewe peke na Mungu wako unajijua. Uko mama, uko baba, unajijua. Utaokoka kikamilifu, ile ndio sekre ya Mungu, utaogopa Mungu. Sasa kwenye tunasoma kwa Mathayo, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote utazidishiwa. Tutafuteni ndio sie wote sasa. Tunani wa Mungu anasemaga ni upanga ukatao kuwili. Ukatao kuwili. Ina maana wewe na mimi tuangalie matendo yetu gisi iko. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine tutazidishiwa. Ile ni kweli wapenda, niko na waambia. Ukianza kufanya kusema unajitaka kwa Mkristo na matendo yako ngali tu ya giza, hauogopake Mungu. Juu kama uogope Mungu, hauwezi kuogopa mwanadamu yeyote. Hautaogopa mchungaji, hautaogopa mzazi, hautaogopa shefu wako wa kazi, hautaogopa rafiki yako. Kama uko mwana mama, hautaogopa mume wako. Kama uko papa, maana bibi yako utakuwa unaona saa kilulu, uko kuna kifunyaga tu hivi, haujali jamaa, maana utakuwa uko huko tu unaingia mkanisa. Utakuwa tu unaingia mkanisa na juu haumuogope Mungu, hauwezi ogopa kitu chochote. Hautalombaka mtu msamaha, make utakuwa kuwa tu. Lakini Mungu akusaidie ili kwamba uwe mtu wa kuwa na hiyo siri ya kuokoka kikamilifu. Ina maana neno la Mungu likuulize sai wewe pekee ujiulize na ujijibu. Ese kwa kweli nimeokoka kikamilifu? Nimeokoka kweli? Jitafute na utajipata. Nimeokoka kweli? Eske nimeokoka kabisa? Faida ya kuokoka iko amo ya mingi wapendwa. Najua kila mtu yuko na historia yake hapa, maisha yake ya mbele na ya sasa. Kila mtu yuko na ushuhuda zake kwenye alikuwaka mbele na kwenye ko sasa. Leo haiko siku ya ushuhuda, leo haiko siku ya kutangaza, lakini kila mtu tukimuuliza atakwambia zamani nilikuwaka hivi, nilikuwaka hivi, nilikuwaka hivi, lakini leo Mungu amenisaidia, amenifanya hivi na leo na mimi naanza ona hivi. Juu ya nini? Juu ya upendo wa Mungu ni wa milele. Amena.
Amen.
Upendo wa Mungu kwetu ni wa milele. Sasa ukimtumikia Mungu, maana ukiokoka kikamilifu, maana unaweza ona ule njo shefu na bibi ule shefu niende sawa sawa na kisa nasema ndamtumikia kwa nguvu, ndafanya kazi zake, naenda bakitangaza na mimi kanisa, ndakuwa mkanisa, tufanye hii upendo na mimi ndakuwa pale, na tufanye hiki ndakuwa. Aseme wakati unamtumikia Njo Yesu anasema, aseme baba yangu atakuheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi unaweza sema ni vya gratuit. Pale utaangalia ni Yohana 12:26. Mtu akinitumikia, baba yangu atamuheshimu.
Amena.
Kuheshimiwa na Mungu ni mambo ya ajabu. Sio mwe wanadamu wanidharau, Mungu aniheshimu.
Ndiyo.
Ila saa tunasemaka sema tuko naomba sema situpotee, Mungu njoo aonekane.
Mm.
Ina heshima za Mungu ni zai. Iye pastor alisema pale pale ile siku mama alishika juu ya mainvitation. Kwa hiyo kama Mungu leo anza kuheshimisha.
Ndiyo.
Mungu ni wa ajabu wapendwa. Tukikuwa na ile secret ya kujua kama tutaweza kubeba Mungu mbele ya mambo yote, tusifuatane na mambo ya ulimwengu, maana si peke tunajidanganya, mtu peke anajidanganyaka. Unaweza sema uko unajipendekeza kwa mtumishi akuone kama wewe ndio Mkristo mzuri, kwa Mungu akujua.
Mm.
Ya maana gani nijulikane na watu kisha Mungu asinijue? Ya maana gani? Ina maana gani?
Hakuna.
Wapendwa, tujitahidi uwe na ile siri iwe yako peke. Unajievaluate, unaangalia maisha yako, unaangalia kwa ulitoka na kwa unafika. Usichokee bure msafari, ndugu yangu. Pengine mko wanapata sila mwa tushaka faidikia mwa hiyo kovu, usikie tu. Tushafaidikia hapo. Nikianza kukuelezea mwanzo hadi mwisho, nikushuhudie mwanzo hadi mwisho. Huko wewe anavijua huko, nishaona dada wa kwetu anaekala pale na watoto yake. Anaweza hata hiyo kwetu litokeaga juu yeye kwa hata na picha mwakili. Na kwenye tunafikia saa hii. Kweli kabisa ni wokovu tu.
Mm.
Wokovu tu, kutembea na kuogopa Mungu na kushika maagizo ya Mungu. Mwanadamu atanitenda nini mie?
Hakuna.
Hakuna vya mwanadamu atanifanya. Ndamuogopa mie? Siwezi hata ndaogopa mwanadamu. Aseme juu nikifanya hivi huyu mwanadamu atanicheka. Hey, kama unganaogopewa kuchekewa, maana yake hakuna unaweza fanyia Mungu. Hakuna unaweza fanyia Mungu. Ya Mungu inakuwa saa mwenda wazimu tu. Kama mshakona mwenda wazimu, ndio ya Mungu inakuwa.
Ndiyo.
Amena.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia katika Mithali 14:26 mpaka 27 kusema ya kuwa kumcha Bwana ni tumaini imara. Amena.
Amena.
Kama tunaweza soma pale, nisijikoroge maneno. Mithali
Mithali 14, 26, 26, 27.
26:27.
Some katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio.
Amen.
Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Kumucha Bwana sio kuogopa Bwana.
Ndio.
Banasema watoto wako watakuwa na kimbilio.
Amena.
Ukiogopa Bwana, ukiogopa Mungu, maana uko napanda njo mbegu nzuri juu ya watoto yako.
Amena.
Tusikuwe tunadanganya Mungu wapendwa, tusimtumikie Mungu na farsi tafadhali. Kama uliamua kuacha vyote, ukaamua kuacha vyote ukasema mimi naenda kwa Yesu, jikaze, usikuwe unadanganya Yesu. Jikaze kabisa. Jikaze, usikuwe unamdanganya. Juu vyote vyenye ulipanda utalipata na utalipia vitaonekania njo kwa watoto yako. Neno la Mungu ndio linasema hapa iko mimi. Ukivipanda mzuri, ni kama wale watoto wako unafungulia njia. Bale watoto wako na wafungulia, utapata makimbilio, watoto watahangaika kama hii dunia. Manake wale watoto iko saa vile kuna unaanza batengenezea mahali penye batalelewa mudunia. Amena.
Amen.
Kwa wewe peke na kwa watoto yako. Mtu mbaya Yenye haiko neema mtoto wake mmoja akate zile kamba, ajitenge na ile ubaya ya wazazi yake. Kumoya kwa kumi njoo kule mbele anaenda kupata maisha mazuri.
Ndiyo.
Kumoya kwa kumi. Hata hafanye aona kutoka tu ni mateso. Atapiga me kama tu alikata ile kamba na kimbilia kwa Yesu. Pale ndio nasikia sasa panakuwa na mtu mmoja. Panakuwa na pastor mmoja mule mwabo, me wengine wote. Wengine wote. Yule mmoja aliona alipata siri. Haleluya.
Amen.
Yule mmoja alipata siri akachomoka akaenda kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Huko ingine neno lakini hatutaisoma katika Wakolosai 2:2 mpaka 3. Hatutaisoma kufuatana na muda. Tuende ku siri ya pili. Kujua kutoa sadaka. Secret. Ule mwenye alishaokoka sasa ashamuogopa Mungu, kujua sasa kutoa sadaka. Utaniambia mbona tunatoaka? Banatia kikapu hapa. Banataka kikapu hapa. Sadaka kwanza waimbaji wanaimba na pia natoa naimba. Kwa ya pili na toa naimba. Ni amina. Lakini hii masiri niko nasema hapa, siri mwani ilikuwa naikamata sasa, niko naifundisha inakamata hata siku mwana nusu, maana yo peke ile pwe moya nakata hata siku mwana nusu mpaka juma moya kuendelea ikiwezekana. Kujua kutoa sadaka, wapendwa. Sadaka ziko za mingi. Munaka menye mnafaa pia nao ni sadaka. Hii mnaacha vyenu, mnaacha vyenu. Munaka maana ni sadaka. Na Mungu mbinguni hawezi akasahau hii tendo mmefanya, wapendwa. Ndio maana Mungu msiko mnafanya mzaha. Maana walikuwa wawili tu. Ah, na mimi kesho sitaenda. Walikuwa wawili tu na mimi kesho sitaenda. Basi kila mwana kuyamo njaki mkanisa.
Hakuna.
Nakwambia mimi niko kama kiongozi hapa mnaniona. Kuna wakati nilikuwa nafika muibada. Sirtu ya sambia wa mavijana. Nakuta muko mama umwe na ikata kwa pale nachunga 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 na tasoma Biblia yangu napiga magoti naomba na ikana. Naona mama umwe anafika na nasogeza kiti na mtia hapo. Ndaanza hubiri huyo mama. Ndahubiri tutaanza tu mafundisho bien. Na tunaimba tunaomba tunakanta Biblia tunaanza mahubiri. Na mfundisha na mshauri naomba mashauri anasikia naomba hauna vya kuuliza. Kama yuko na ulizo ananiuliza. Tunamaliza na amepiga magoti. Tunaomba tunaomba ale akuleta sadaka mama. Kama leta naleta kikapu. Tunatia hapa na tosha yangu na atia yake tunatia hapa. Tunaiombea namwombea anarudia kwa Mungu. Nilifanya nini? Nilitimiza.
Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Kisha wako nakuya unachungulia. Basha kwa wangapi mle? Basha kwa wangapi? Bawili. Ah, nenda kwanza. Nenda kwa chini kusoko, tena narudia tena bataongeze. Bataongezeka ni wetu. Kila mtu kulwake. Hii mbingu wa ndugu ni ya kila mtu.
Amena.
Ukikuona sema sio unaangalia ndio wenzenu utahangaika.
Amena. Amena.
Wejitie tu mkichwa kama, yeah, hivi mimi siko pale, maana hakuna mwenye hai. Maana hakuna mwenye hai, maana hakuna mtu hivi mimi sikufika. Itakusaidia kote kwenye utakuwa kengele ya hapa rohoni. Itakuwa na kukimbia. Sasa inaenea. Sasa inaenea, acha niende. Haleluya.
Amen.
Nawaambia yeye mnafanya hapa ni kutoa. Sadaka ziko za mingi, sadaka za shukrani, sadaka zile tunateka tu za kusaidia watu, michango, sijue vya mingi. Vya mingi. Cha kumi, sadaka ni za mingi. Lakini msadaka wapendwa una faida kubwa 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 sana. Ni siri ya Mkristo wapendwa. Ule aliyeokoka akaogopa Mungu hawezi shindwa kutoa sadaka. Na sadaka atakazozitoa hazitashurutishwa.
Wala sema mpaka mtumishi wa Mungu afike hapa apige panda lalamike njoo mtoe sadaka pana. Ni sadaka za kutoka kwa moyo. Kama ni michango ni sai sai bandugu. Juu utajua kama hakuna yenye nikuyana nayo na hakuna benye ndarudianaka. Hii vyote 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 ni vya kubakia. Vyote ni vya kubakia, manyumba, manguo, manini, vyote ni vya kubakia, mainstruments zote hapa ni vya kubakia. Sasa wakati mtu ashaanza tumikia Mungu, Roho Mtakatifu anazungumza Mungu. Utakuwa fasi unasikia tu Roho Mtakatifu anakuambia bwana, ingekuwa vile utoe kitu fulani. Kama hauogopee Mungu, ile siri ya kuogopa Mungu haunayo, utadharau ile ile sauti na kusema haiko mie. Utaanza angalia pembeni na pembeni, nani wiko wanasema? Kumbe ni wewe. Na unapitisha ile bahati, kumbi Mungu kuko amekufanyia kupitia pale. Sasa kama uko mwaele, unaomba Mungu, unashusha tu kichwa, unasema Bwana unasema nini? Ase ndio vile utoe, angalia ile mikrofoni pale ishaanza vibre, ishaanza shita shita. Ufanye haraka sana utafute frango ndio zile mikrofoni uti pale. Papa, wewe juko na siri za Mungu hautashita. Hautadiskite na Mungu.
Amen.
Wao utaenda tu kumagaze.
Amena.
Utaleta mikrofoni, unaipresente mtumishi na kuombea, basi na vingine vinaongezeka. Haleluya.
Amen.
Amena.
Tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:14. Tusome haraka tuone kama tutashinda.
Kwanza 17 17:14.
14.
Wafalme wa kwanza mlango wa 17 na versi ya 14.
17:14.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amena.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala lile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Amen.
Amena. Haleluya.
Amen.
Amena.
Hizi ni habari za Eliya. Na ayua habari za Eliya na mjane wa Sarepta. Sisi wote tunajua zile habari. Ningizianza saa hii hatutazimaliza. Juu tuko tuna wakati ya kidogo. Na maneno ni ya mingi. Ni habari za Eliya. Mwe pekee mnajua hizi hadithi gisi Eliya ikwake anajipitia yake Yesu Mungu nani Mungu ashamwambia wende tu kule kijiji fulani utaenda kule na nishakutayarishia mjane watakukulisha kule. Juu naye alienda na sauti ya Mungu, hakushinda naye akaenda. Akaenda wakati alikuwa kule jangwani, kunguru mai mvula ilishakatika na mai nani kunguru yenye alikuwa anamletea chakula kijito kile alikuwa anatosha mai na kisha kauka ale asa uende kule ndio kwenda kutafutia sasa chakula. Wende. Wende. Kwa kweli tunajua zile hadithi. Alipokuta ule mjane alikuwa anatafuta tafuta bakuni mlango la mji. Akamwambia, akamwita sasa niletee maji ya kunywa. Mjane akayua, maji ya kunywa tu. Mungu alikuwa neno la Mungu linasema nimeandaa. Mungu alikuwa ashamuandaa.
Mm.
Maanake alikuwa ashakuwa na utayari. Mtumishi wa Mungu alisema hapa neno juu ya utayari. Kama tuko na utayari ya mambo, hakuna mtu tutakuwa sababu ni vizito. Vitu tutakuwa kwa automatic. Automatic. Naona mwanga tuchekea kule nje, wakati atuona mafanikio yetu, akaanza tuona baraka zetu, akasema wale watu kule kwa wanaendaka, kumbi njoo hivi, banakuwa na umoja. Banaangalianaka. Umwe akipata shida wote unaona njoo pale. Njoo. Neno tena njoo sensibilisation kwa wengine. Kesho unaona tena mnajaa, mnakuwa wengi. Amena.
Amen.
Amena.
Huko wale watu wanafataka njoo ile machozi siku zinakuwa pozi. Bakiona mnafanya kile kama wanachunguza kesho sasa tena mimi naenda kupali. Siku na mimi ndazala na kile kile niangalie. Kwetu kwa mimi nakuwa hawaangalia na acha na mimi niende kwa. Kule na acha niende. Juu ya nini Mungu na ile utayari ya kuifanya.
Amena.
Alafu Mungu alikuwa ameshajua kama yule mwanamke kuna ile utayari. Akatuma Eliya. Na Eliya kwa kweli akakuta yule mama. Kumbe na njoo Mungu alimtuma hapo. Ile kule mama kwa asili niletee maji. Angalia anaenda na ulete na mkate. Mama sema Mkate? Ningali naenda sina rudia na mkate. Ase baba sina mkate. Sinayo baba. Hebu ndio tunasemaka si wa mama.
Ndiyo.
Sina mkate. Kwa kweli na hakukuwa nayo. Niko tu na unga ya pata na mafuta ya pata. Niko natafuta ubu makuni. Niende nipike ile mkate kimoya tuikule na mtoto wangu, na ikiisha kama tutajikufia tujikufie. Na ni kwa kweli mama hakukuwa nayo. Saa vile sie mama tuna Yesu mjane, maana yake hana bwana, hana kazi, hana. Maana ni sawa vile leo tunaweza sema tuko magumu, sie kule kwetu kuko shida, vita, soko haivume, batumishi habalipiwe, franga hazisirkile, kule kunakuwa taux du jour, kisha ile hidogo na basha bambia se muuze vitu, kila mtu auze atie munyumba vestoke juu, msitoke munyumba, usitoke munyumba siku mbili siku tatu, vitu vinakia nguvu. Kisha sasa ile kidogo yenye ilikuwa naona difra, kisha mtu mwake akwambie hai mama bationa jaribu bwana huko mateona jaribu, lakini mama alikuwa na utayari. Wakati alisikia neno moja natoka mkinywa wa mtumishi, neno toka mkinywa wa mtumishi pale chini pale, njoo kama njoo pale ku 14, kama njoo pale kungapi pale, akamwambia tu aende, aende tu, maana Mungu wa Israeli anasema lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Amena.
Mwingine mtu angesema ya matabiri za bongo sasa, tabiri za bongo zipi? Njale namuua sasa, anakosa kuatakia tabiri kule shaka uka hivi yala yoka kule tanyesha. Lakini ule mama alikuwa na utayari, alijua kama mwa nchi ya njoo ninapataka. Huyu naye ule mama basi aligoya, alienda akatengeneza akaleta. Na kwa kweli kama vile mnajua kweli vile vile mtumishi wa Mungu alisema, na njoo vile vikakuwa, ile pipa haikuishaka, ile unga haikuishaka. Ule mama akakuwa tena tajiri na tajiri na tajiri. Juu ya nini? Alishika na akatoa ile yenyewe Mungu alimwambia atoe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Usikuwe mgumu. Usikuwe mgumu mama, usikuwe mgumu papa, usikuwe mgumu kijana. Mimi niko na ushuhuda juu ya utoaji. Hapa kuna nawaambia. Niko na ushuhuda juu ya utoaji. Na ndio maana tukisema sasa tuanze kufanya mashuhuda hapa tunaweza lala. Tunaweza lala. Tunaweza lala, tunaweza lala. Tunaweza lala. Nafahamu hivi wapendwa. Sasa na mimi shaka kuwa secret yangu. Shaka kuwa siri. Kwanza vinakuaga hivi, Mungu weka ndaanzia wapi? Huko sababu kanisa mtoaji kianza. Unasikia bwanangu anakia niambia msikia si tena tunatafuta. Tena tunatafuta pata ya mingi. Ushafikia mwe pale. Ushafikia pale. Utoaji unafika mkanisa, unasikia wewe asi tena mimi natafuta pata. Tena mimi natafuta pata vya mingi. Ushafikia pale wewe.
Hapana.
Anakuja niambia msikio. Tunacheka. Tunaacha sasa, wanaanza mwingine anaanza, unaona? Njoo vile kitu fulani tuchange tununue. Lakini tunaweza penda hivi na hivi. Wa kwanza anaweza ona atafanya hivi na hivi, atafanya hivi na hivi. Atasimama wa kwanza, anasimama kwa kwanza kanisani. Anasimama kwa kwanza. Mimi siiseme kwa kujitapa.
Mm.
Niko nasema kufuatana na wenyewe tunaishi na kwenye Mungu ametufikisha kufikiria na ile upendo wenyewe alifundisha dimanche.
Amena.
Na ile kukuwa na siri tu na Mungu tu, ile tu ni secret ya mafanikio, sitawafichika. Na mwanataka naye iona ipime afe experience yaone.
Wabakie mtu mdeni. Tutatoshi yenye tunatunge tunajisikia kutoshi. Hata hatuna azo cash, tutaenda kukopesha, takamata deni njo tutie pale kwa utukufu wa Mungu. Sasa tutazipata, tunalipa ile deni, bora tu ya Mungu tumeshalitimiza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Mie hapa mimi nishaka shangala na Mungu wangu. Nikitosha tuseme nguo fulani, nguo tu kitenge, nguo kitambala, nguo kitu tu kidogo, kitu fulani tu inajisikia nikitosha. Kiwe kimesha chakala, kiwe kingali kia mpya, kikuwe tu kitu kenye natosha nipane. Roho tu anijalie tu aniambie bariki mtu fulani, wala toa mkanisa kitu fulani, patia mama mkubwa, mama mloko, patia dada, patia shangazi, patia rafiki, patia huyu mtu mwenye iko mpezwe, mpatie. Pana kule kuko sana nataka kumahubiri na kongola na kongola na beba pana tu pana. Hata kitu kadogo tuseme kwa tuseme mama tunapeleka kitenge. Hapana tu kitenge hata kisha chakala. Kwa ule mtu mwana jibaniaka tu mpaka ngote kuwe bui. Tuseme hata wale isha kwa basi tu bui basi. Nipatie hata mtu mmoja yuko naweka sasa naye kwa basi hata anajikokote mu makazi. S'il vous plaît, ile tu roho nilikuwa nao ya kupana bila kujitangaza kule nje, aseme mnaona ule mimi namvalisha, ule ndio namsomesha, ule ndio namupa tu hiyo nguo mie huyu zitakuya tano,
Amena.
zitakuya tena za mzuri tena za mpya zenye ziakatiwa. Nilipanda ya kuchakala zinakuya za mpya. Ule njoo Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Tutazungumza kidogo hapa sababu kwa ruhusa ya baba mchungaji. Kwa ruhusa ya baba mchungaji.
Pesa baba.
Kwa kweli ile ni siri kubwa. Na ni lazima watoto wa Mungu wajue ile siri. Sababu kufanya huduma pia bila mafanikio ya kimwili iko shida sana. Kabisa. Ni shida. Na mchungaji wetu anazoea kutuambia, mchungaji wetu Mazino kusema alikuwa muombaji sana. Alikuwa na upako mkubwa, alikuwa anaombea, analeta mtu anakufa, anamtilia mkono anafufuka. Lakini hakuwa anajua siri ya kutoa. Alikuwa anatuambia sana, alikuwa anavala viatu ya hivi. Na shemizi anakatika huku, kula kwa shida, akifunga siku 14, kama kufunga anafungia kumuhogo ya kuchomea. Pastor anajua hiyo. Lakini wakati alijua hii siri ya pili ya utoaji, Mungu akafungua milango.
Amena.
Vile mnatuona hapa hivi, tuko hapa pamoja na kumpenda Mungu na kumtumikia, lakini siri kubwa Mungu atujalia neema tukajua ile siri ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nawaambia tu mfano kidogo. Haiko sema kujitapa ama kujitangaza. Sisi tunajua. Tulifika hapa juzi ile siku ya Mungu. Tukasikia Mungu ananijalia tuuze vitu 10 hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulishamalizana na baba mchungaji, kuna bakia tu kidogo tu, lakini vitu yote iko sawa. Pesa kidogo tu. Lakini nyuma ya pale nilipata mtu mmoja akaniita, akanipatia double ya zile franga tuliza ile.
Amena. Amena.
Ilikuwa asubuhi, magharibi tena tuko na mke wangu. Mtu yuko Beni, tuko karibu miaka 3 hatuonani, na ananiita, ananipatia karibu triple ya zile franga za ile.
Amena.
Vitu ya Mungu hawezi kuielewa. Lakini vile vile walizituma na ndio vile na mimi nilizituma tena.
Amen.
Tulikuwa tulituma zimwa kanisa, ndio siri yetu tu ile.
Tunatuma zingine ku wenzetu wenye wako magumu Bukavu.
Tafuta sema hapa, wakati tuko tunajenga kanisa, nataka kugusia ile sababu huko majenzi hapa na ni ya maana sana. Usikwako unasema hauna kitu. Mungu hawezi kukulomba kitu inayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na kazi, Unapokeaka $100. Ukitoa 50, kama unaona kukaa na mtai ya $20, au utatoa na wewe 50.
Mm.
Mtu unapaswa kutoa kufuatana na vile riski yako iko, kufuatana na uwezo wako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sababu kuna wakati unaweza leta hata 10,000 francs iko na thamani mbele za Mungu kuliko 1 million.
Ndiyo.
Sababu ule mwiko na 1 million labda iko na vya mingi sana, na Mungu sana angalia na gaira anasema haiko ndio anaweza kujipatia. Lakini utakuta mtu anajinyima, anatembea na mguu kutoka Rohero mpaka hapa kusudi tu ile 10,000 francs yake ingie kwa kanisa.
Mm.
Ili iko na thamani kubwa sana.
Amena. Amen.
Ndio maana msipo mnasema mnagairi ile kidogo ulipata, Mungu hawezi kukulomba zaidi ya vile anayokubariki. Wakati kwa tunajenga kanisa, nilikuwa na ukonte yangu nilikuwa na $15,000. Mimi naisemaka hadharani tu. Nilikuwa naweka sana juu nilikuwa mgumu sana. Maki nilikuwa mgumu kupesa hata kwa emei, kwa makalikili. Wanafanya kwa makalikili nione ile franka. Maki kwa makalikili sana. Niko naweka, niko naweka, niko naweka. Kila siku naangalia mkane niko na 15,000. Niko nasema mimi natafuta uza beni. Uza beni sasa nianze kufanya biashara. Sasa tulianza kujenga. Kila dimanche tulipaka miaka 2.5 tunatoaka kila dimanche. Ile 15,000 nikiangalia mkane kuna bakia $400.
Ndiyo.
Yangu iko shahidi hapo. Na haiko ile 15,000 tu. Ile iko inaenda na mshahara tena nayo iko inaenda. Lakini vile Mungu akifanya nyuma ya pale, si peke tunashangaa.
Amen.
Siku moja, sudi nisikule muda wa mhubiri. Siku moja mhubiri mmoja akafika ukanisa.
Ni sawa.
Akafika ukanisa, kwa kusiri ya utoaji.
Ndiyo baba.
Hata tunamalizia pale ni sawa tu.
Mm. Kabisa.
Tutaendelesha siku nyingine. Ule mhubiri alikuwa pastor wa Lunja. Anamkaribisha, anasoma kwa madhabahu. Akanyamaza kwanza. Kisha akasema mbele nianze ubiri, mimi nafurahia kanisa yote iko bien. Iko mzuri naona, lakini ile ngoma yenu ile inatoroka. Kulikuwa na drum ilikuwa inatoroka. Inatoroka fasi moja hivi manani unazitaka tena ni matomi zilikuwa zinatoroka toroka. Akasema Mungu ananishurutisha mtu mmoja auze ile ngoma mbele nianze kuhubiri. Kwenye nilikuwa nikasikia wananishurutisha niuze ngoma. Mwenzetu naye kwa alikuwa naye anamshurutisha. Nikaenda kwa mwenzetu nikamwambia tuuze ile ngoma. Mbona mimi vile mimi nasikia wananiambia. Nikafaa mkono hivi. Nikakuja. Nikasema basi ile ngoma tutaiuza. Akauliza sema inauza bei gani? Akamwambia kama $400. Nikasema hapana, sitauza ya 400. Nikamwambia mchungaji, uende muvili utafute ngoma bei yenyewe atakwambia bei ya mzuri kushinda hii, njoo lete. Akaenda muvili wakamlomba $1200 ngoma. Mimi naza pastor ashaona ile ngoma na mama alishaka yote. Naza Bukavu mzima kuna kanisa iko na ngoma ya vile. Ngoma nzuri. Hata mimi napitaka kule kwa nani kule kumagaze kule siaonaka ile ngoma ya mzuri. Mchungaji akanegosie ndio alikuwa anajuana ule akamwitikia 850. Mchungaji akakuya kushapita miaka zaidi ya 5 na zaidi, akafika akasema nilipata ngoma lakini iko bei. Nikasema ngapi? Akasema sasa, nikasema iuze tu hapo. Nikaenda nikakomola franka, sasa vile mama alisema tunakopesha kopesha, nikasema franka njoo. Sasa tukajikuta tu mwenyewe unajua kwa sasa. Si Mungu tulipata ile tukatao vyote vingine tunakuachia. Tu Mungu haiko mzalimu.
Mm.
Ndiyo.
Akikula vyako ni lazima akule.
Anajipata. Amena. Amena.
Kila wakati tulikuwa na kijana wetu wa kwanza. Ndio kijana wetu mla mimba kabisa. Alikuwa nishamaliza kazi nani masomo kuiye miaka 3.5. Hakuna kwesi kupita kutafuta kazi. Hakuna. Hakuna nafasi sikupita kutafuta kazi. Nikifika hapo wananiambia, hata stage na lomba, niko na marafiki wazungu lakini hakuna. Je, mzee anajua hiyo. Basi tunawakia tu vile ti siku ya 5 sawa leo. Mimi nasikia mtu mwana ananiita, ananiambia sema au nenda lomba ule wa kazi.
Kaniambia kuna kazi, wewe usikosa kazi, uko na marafiki mingi, tafuta tafuta kule. Tuko kunyumba jioni, mimi nasikia ananiita seme. Mimi naambia mke wangu sasa. Mimi ananiita. Kwa tukashangaa, kama fulani anakuita. Mbona hii ni miujiza hii? Sasa ule kijana wenu ashaanza kazi, nikasema ataanzia wapi wapi? Hakuna kumtia mubirika wapi. Sasa mwambie siku ya kwanza afike aanze kazi.
Amena.
Ilikuwa ka le 6 janvier 2017. Mimi nakumbuka. Kwa le 6 janvier 2017. Akapita ile lundi, akakuta bali créer service mpya, bureau mpya, kompyuta mpya, akafika pale akaanza kazi.
Amena.
Juu sadaka inaongeaka.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na Mungu hakuishia pale. Mwezi wa 5 wanafanyaka hii vyao vya manani malotri ya kwenda Etats-Unis. Habayamuita seme naye alikuwa sélectionné. Hivi niko nawaambia iko Etats-Unis.
Amena. Amena.
Mama alikuwa kule hapa mwezi wa 10, 11. Tukaenda kwa kundoa mwaka jana, mwaka juzi. Mwaka jana tena mama alikuwa kule kwenda angalia mjukuu.
Amena.
Ile yote na tuko na ushuhuda mingi sana.
Ushuhuda ya
Mingi sana. Mimi wakisema tu wanafanya utoaji mkanisa, mimi najua kama naweza. Mimi naiwaka tu Mungu anatafuta kufungua milango mikubwa. Ndio maana hii siri mama anawaambia mwiweke kwa moyo. Na kila mtu ashipange sawa sawa. Lakini natafuta kuambia angalisho moja. Kuko sadaka na kuko msaada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Nataka kuleta ile. Unaweza leta sadaka zako hapa, ni msaada unaleta tu kanisa. Sio sasa cotisation tu. Sababu kama ile siri ya kwanza ya kumpenda Mungu na kukua na kumwogopa na kutembea sawa sawa na Mungu, sadaka ile unaleta iko tu ni nani msaada unaleta tu. Kuna sindikiza wengine. Utatoa mali yako yote, lakini ukishakuwa en ordre na Mungu, siri ya kwanza. Siri ya pili, sadaka. Mungu anapaswa kubadilisha maisha yako. Na hii kanisa inaweza kubadilika, inakuwa na sura nyingine mpaka Burundi wanajiuliza pale ni Mungu wa wapi mwenye anatumika.
Amena. Amena.
Amen. Haleluya.
Amen.
Sasa zinaisha, kunabakia 5 minutes. Wakati walinipatia kunabakia 5 minutes, lakini tutajua kweli kama mu Mathayo 6:19-22 inatuambia kama msijiwekee hazina duniani ambapo nondo na kutu
Amena.
viharibuo kuto. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ile ndio ni maandiko. Juu kila mtu anakuwaka akipata kifua yake, yeye na watoto yake, yeye na bibi yake, unaweka kwa mabanki, unaweka sikio, hatukatali, ni mzuri. Kila mtu ni mzuri afanye projet. Kila mtu ni mzuri afanye projet. Juu ile ndio litolea kwa Mungu akishakubariki ndio tatuma unafanya projet. Na inaonekana na juu Mungu anasema kana tutapata mia, tutabarikiwa, tutapata mia hapa hapa chini tunamtumikia. Ndio tutaviona.
Mm.
Haiko sasa tulishakufa ndio tutaviona hapa. Lakini kwanza tuangalie. Tuangalie juu ile ndio natumikia mo Mungu njoo yako. Ile ndio natumikia mo Mungu juu ukishakufa leo ile nyingine yote itabakia. Lakini ile tu ndio nisemaka na mie nilifanyaka nikajenga kanisa, ile na mimi nilisemaka nikasaidia watu fulani, ile mimi nasema ile njoo. Na kuko mafanyikio kwa wale wenyewe wanasaidiaka wanabariki. Sasa mtumishi anasema hivi, wanatoa, wanafanya, sio wanasema na wapagani nao wanafanyikiwa. Lakini pako sana baraka. Baraka ni za wale wenyewe wanaogopa juu baraka zo haziishaki. Baraka ni vizazi kwa vizazi. Ile tulisema huko unatoa pia jamaa. Wakati unaifanya kwa kumuogopa Mungu, kwa kumcha Mungu, juu hautafanya ya kubahatisha, hapana. Hautafanya kubahatisha. Utatoka kunyumba kuna utayari. Unasema ningefika mkanisa wangesema mimi niko tayari. Yote yenyewe niko na ni mali ya Mungu. Nilikuwa na kitu, nilikuya uchi na rudia uchi.
Kama Mungu alinipatia kiatu, sina franga lakini niko na kiatu, sina franga niko na kitambala, sina franga niko na bunga, niko na kiti, niko. Usisemeke kama hauna kitu, ni kujiloga. Ni kujiloga mpendwa. Kama hauna kitu mwake uko sana. Unaweza kuwa uko nayo. Ndio watu na kuwazele bra. Unaweza kuwa sasa wewe uko nayo na utapata siku gani? Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Mungu atuhurumie.
Amena.
Twende kuya tatu mbio mbio, kujua kujipatia muda wa kuomba ni siri kubwa. Kujipatia muda wa kuomba. Msimamizi wa leo wakati alianza maneno ya Mungu aliongea juu ya maombi. Akasema kama tutaanza na maombi hii siku hii mkutano ni ya maombi, ni ya kusikia neno, ni ya kutukuza, ni ya kusifu. Sisi wote tunajua kama kuomba ni kuzungumza na Mungu. Maombi ni kuzungumza na Mungu. Sisi wote tunajua ile kama maombi ndio silaha. Mandugu, maneno iko mingi ya kuzungumza, lakini kwa kweli Mungu wa rehema mwenye alitaka wewe na mimi tuzungumze hii maneno, anajua kwa nini unekala kwa ile kiti. Ndugu yangu, jipatie muda wa kuomba Mungu. Usineglige. Wanapopanga maombi, jikaze na ujitahidi. Ufike. Ufike kuomba Mungu na wengine. Tukisoma kwa unani? Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 14.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 nasema hivi: na huo ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Amen.
Amena.
Na ule ndio ujasiri ulio nao. Unaweza niambia ujasiri maana yake nini? Ujasiri tuseme kwa sababu vile courage. Courage, ujasiri, courage inanipatia ujasiri ya kuomba Mungu. Juu mimi najua kama ni muombapo ananisikia. Sasa ile inanipatia courage. Mimi na kama tu niko namuomba, niko mtoto wake. Hata niko na sirimba hapa na niko namuomba. Inanipa ujasiri, inanipa courage, inanipa moyo.
Mm.
Mimi nakaza mwendo, mimi nakaza mwendo, mimi nakaza, sitachoka.
Amena.
Naomba usiku, naomba mchana, naomba asubuhi, naomba, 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 naomba.
Amena.
Juu mimi najua kama atanisikia.
Ndiyo.
Mwenye alishaka pata deception, tu anasemaka nishaomba leo. Oh, taomba na jana na kesho na kesho yake kwa kiona yenyewe kitu. Vya Mungu havipatikana hivi hivi na ni vya mingi, ni selection ya vya mingi. Si tulishasema masiri hapa.
Mm.
Si tulishasema ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na ni za mingi, lakini sio tulichomola tu. Ni za mingi. Tulichomola tu hizi. Sasa wakati wewe bezeni mko banomba wewe unafaa sambla. Usikuwa unaweza kama unakomesha mtu, unajikomesha mtu. Ile yenyewe unasikia niko mimi nasema hapa, wakati hii Mungu alinipatiaga hii temu, akaniambia ile masiri zako zimwazo ulikuwa unajifichikia mroho na kuruhusu unakasema himoya himoya juu tena ndakupatia ingine ma strategie za kukua tena na siri, eh? Inalombaka mtu akuwe na siri ya kulinda siri.
Amena.
Amena.
Amen.
Mungu atakupatia siri yenye utakuwa unachunga masiri zako. Sasa akishaniruhusu niseme hii siri, maana atanikreele ingine siri yenye hautajua. Wewe bila kuambia itezi kukusaidia kwa na pendo.
Ndiyo.
Me Fanya ingine manevre, alipatia ingine siri yenye ndaenda ama haiko tena ile juu.
Nakufungulia.
Adui mwenye anakuindaka akiwa siri yako mama, unakufa.
Ndiyo.
Sasa mama huyu akifika tu msoko, akili yao wote wale walikuwa huko wote kwake. Ndapata nifuate niyo siri yake. Ni yuwe tu ndio ni ana ujishaka juu. Siku tu atayua unateseka.
Mm. Yo. Huruma.
Hawi kama sie siri yetu ni
Yes.
hatuna madawa mikononi, hatuende kuwafumu kutafuta madawa. Wengine wanaendaka njoo, mimi nakwambia ile njoo kweli, mimi wanaendaka tafuta madawa. Njoo mbele msoko, wanaenda tafuta madawa. Mimi peke nilishaiona na nikasikia kwa masikio ya mama umoya. Mama mwaka alisema mbele yangu. Ase yeah, mama. Kazi tuko tunafanya hapa. Si bado kuko papa umoya. Yeye aliendaka maki akatafuta na madawa, njoo watu wote wanaanza kimbilia njoo kule kwake. Na sisi tutaenda tutafuta, sisi tunaambia kwa jina la Yesu mshindwe. Tena tafuta. Hamshangana kisha mko naniambia mimi ndio niwaitikini waruhusu wala. Ni walikuwa wa mkikundi mimi natumika makazi mbalimbali za vikundi vikundi ya wakina mama ya watu kuwasaidia vya vile ya maendeleo. Na kwa TD nilisoma masomo ya Isdere wanayua Bukavu.
Amena.
Isdere ndio masomo mimi nilisoma. Alafu nawaambia mwe amunijui mimi kwa Mkristo, mko naniambia vitu ya vile msikia kwa jina la Yesu mshindwe. Na sisi tutaenda tu kule mama. Juu hii muloli tupatie, hakuna wateja walikuwa wanakia kusagisha hapa, itaonekana sasa sisi tutaomba. Umeona sisi tutafute tu kadawa ndio walikuwa sasa siku mvuto. Basi tu mfunga hapo. Aseme njoo unasema kwamba nakuya hapa. Naambia bongo yenu. Bongo yenu jua nini mimi najua Mungu njoo vyote. Amena.
Amena.
Sasa kwa kweli tujitahidi wapendwa, tujitahidi. Tujitahidi tukuwe na ile siri ya kuomba. Na tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tuombe sawasawa na mapenzi yake ili kwamba atusaidie. Tukiomba kwa kivyetu aseme haiko kila mtu mwenye anaitaitaka Bwana ndio anaomba kwa mapenzi yake. Hapana. Kweli kabisa nina tulishakangaikia huku nje na watumishi wa Mungu wanakuwa wanatuambia tuko na chumba maombi hapa. Msikonda mnarangaranga kupimba ya maombi zaidi sie wa mama hatusikia. Sie wa mama hatusikia. Tutaenda tunaenda tunakimbilia machumba ya maombi kule nje. Kesho kesho yake tunapata wala mkoshi kule aseme oh ikenda ikarudia. Na tunakuwa na masiri za mbasi na mama wengine, bengine hapana zile mnatuona hapa. Bengine iko na masiri zao. Akishaenda kule wanamtendea kipagani, kule kuko wakati kule kuko matendo vya mbaya tu sana. Vyenye wakianza kukuelezea sio unaweza tatapika. Bi wanafanya hapa mama huku nje. Mumalipa maombi ajabu. Babinti ndio sitasema. Ajabu na wanafichika. Iko natafuta baraka kwenye wanatabiriaka na chumba maombi iko hapa kila siku wanapiga ngoma, wanaitisha watu tukie tuombe. Mtumishi wa Mungu iko hapa anaombea watu, mnaviona vya wazi. Kule vitakuwa vya kuingizana mkachumba. Banaita turu kwa turu. Mama fulani turu yako chumbani. Kule ndani. Kule njoo Roho Mtakatifu iko. Mambo yenyewe kule hakuna mwana ijuu.
Amena.
Unatoka kule unajifunika kwa kikwembe unaenda, ulishapokea baraka, kumbi ulishapokea laana.
Amena.
Unaenda. Mwingine tuli na enee chumbani.
Chumbani.
Japo hiyo hapa ni wazi kwa wote.
Ndiyo.
Tuwe makini wapendwa, tusirangerange huku na nje. Tutafika kungoa mwitu na watatufahamu mbaya sana.
Mm.
Tujitahidi wapendwa kuwa makini sana. Batu mimi na franga ziliwaendaka. Muombaji kwa fasi fulani ule kwa naombea watu franga zinajimultiplier. Unakuwa unasoma uko na franga wako kidogo na kutosha kukonte walikuwa na kusaidia, acha na mimi niende kule franga batazimultiplier.
Ukishaenda kule wakishazikamata chumbani, wanakwambia utakia nyuma hii semene franga zikuwa tena. Na hautasema unajiponda kumi franga zimeporwa. Vya mingi na vya mingi watu. Na vya babenda bazimu, na vinini, na nini, na mapepo, na vingine kule. Tafadhali tuombe kwa kweli na Mungu atatujalia. Amena.
Amena.
Mtatusamee saa zimeshaenda, lakini ya mwisho pale kwa maombi nako ni mambo mengi tungezungumza pale, lakini hakuna muda. Kujua kushukuru, tukatie pale kwamba ni kujua kushukuru. Kuwa na ile siri ndugu yangu ya kujua kushukuru. Amena.
Amen.
Unajua katika kuomba Mungu kunafunzwa kama unapoomba Mungu unaanza kwenda kushukuru Mungu. Baba, nakushukuru kuona nimejaliwa hii neema, nilikuwa mbele zako, umenipa pumzi ya uhai tena leo na mimi tena nipaze sauti mbele zako Baba. Nyuma pale unalomba msamaha, nisamee Baba, nisionekane mchafu mbele zako, maombi yangu isiwe kelele mbele zako. Turi ya tatu unasema sasa mahitaji yako, kujulisha kale kankele vipindi, kisha kwa mtu unashukuru unatoka kwa magoti unaenda. Sasa hii jambo ya kushukuru, wengi wanaona sasa vile ni Musa.
Mzaa.
Banone tu mimi naweza simama tu pale. Mie huyu. Na wengine atatetemeka, na wengine anaweza koyo jikolea, kuna wengine anaweza kimbia pale, ukimwambia sema asimame tu hapa ashukuru matendo makubwa, maana mnamfukuza mkanisa.
Angakulia. Ndio. Takuwa.
Japo hiyo mkushukuru Mungu wa ndugu, mko faida ya ajabu. Mkushukuru Mungu mko faida ya ajabu. Hii tu kusimama hapo unaweza shukuru Mungu, mko faida ya ajabu. Na faida ziko za mingi zenye tena hatuwezi weza kusoma sai badi. Hatuwezi tena. Hatuwezi tena kuzisoma sai, ziko za mingi. Lakini kwanza faida moja yenyewe mimi nasemaka, mimi naonaka kabisa parmi mafaida zeni nilifanyaga research juu ya kushukuru. Jinsi uko na shukuru, jinsi uko na shukuru. Unaweza shukuru hapa na Mungu anakujalia neema, unapokea cha zaidi kwa Mungu kuliko kile ulichokishukuru. Maana uko na shukuru me utapokea cha zaidi kuliko kile uko na shukuru. Manake ile sasa ni kujua siri, kukuwa na ile siri kusema kila unaposhukuru kuko kitu kenye unaongezeka bila wewe kujua. Kila unaposhukuru, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti niko nasema hivi sasa nimekala hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Njoo vile wapendwa, nashukuru Mungu sana tena sana. Nilikuwa na hitaji fulani, lakini kwa kweli Mungu amenisaidia. Sasa tu baba amesema hapa, nikatoa kitu fulani, kisha pale pale Mungu akajibia kupitia mtu fulani, na nikaona Mungu ananifanyia hiki. Kumbe Mungu yeye alisha ile roho yako ya reconnaissance. Anasema huyu mtu ninge aita ananishukuru kwa hii madogo, acha tena nimuongezee tena kesho anishukuru.
Amena.
Kuko ushuhuda, wakati mtu anapana ushuhuda, pia inakuwa mkadri ya kushukuru. Juu ile ushuhuda mwingine anaisikia anasema, ah, maana yake Mungu alifanyia una mimi alizi nifanyia kesho.
Ndiyo.
Sasa ile ushuhuda uko nao ya mzuri sana. Tena ya mzuri sana. Ushakaibakiana mama, ushaibakiana kaka. Sasa wewe unazidi kusaidia wewe mwenyewe na wengine hawaijui. Eh? Ukisimama hapa ile siku ni apre ushuhuda, mimi nakwambia batu wataruka, pendo njo zitaimbiwa, ngoma njo itapigiwa humu. Nakwambia watu watalewea humu na ile ushuhuda yako mpaka quartier mzima na lungula. Lakini unafunika ile ushuhuda. Unafunika ile ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Furaha nayo inakuya. Tunamaliza sisi tumikisho, lakini tu furaha na sisi tunaisha mama Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Antuka mtatusamee juu tumekokota kidogo. Wakati walikuwa walinipatia, walikuwa wananiambia nimalize na mweka, lakini nakuwa juste, mtanisamee kwa ile Lakini nawaza tumefaidika.
Ndiyo.
Tumefaidika wapendwa.
Ndiyo.
Nawaza wewe na mimi tumefaidika. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:16, hatutasoma tena. Pale ndio inatuambia tufurahi siku zote. Tufurahi siku zote. Furahini siku zote. Amena.
Amena.
Tupasome tu mbio. Tupasome tu mbio mbio maneno ya Mungu. Ni saa za Mungu watu fanyaje?
Ndiyo.
Kwanza na mlikia mnachelewa kwanza. Mlikia mnachelewa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza 5:16.
Ndio.
16 tu.
Mpaka 18.
16 hadi 18. Tusome katika jina la Yesu.
Kwa tunavirukia rukia
Amen.
Amena.
16 nasema furahini siku
Sasa tunawaomba ndugu
tufanye.
zote, ombeni bila kukoma.
waheshimiwa.
17. 18 shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Shukuruni.
Amen.
Amen.
Amena.
Amena. Asante, tushukuru kwa kila jambo. Haleluya.
Amen.
Amena.
Hata upitie shida gani, ile baba anasema sio upendo wa Mungu uko tu yulu pale.
Wathesalonike wa
Hata tupitie magumu yae, hata tupitie shida zae, hata tukue muhali gani, tushukuru tu kwa kila jambo.
5:16.
Amena.
Kuko mtu mwenye anafaka accident, anafaka accident tuseme kitu analumia kabisa. Nasema nechiwa kama Mungu alikuwa wapi sasa nilumia. Japo hiyo wenda ungekufa juu.
Mm.
Ndiyo.
Au wengine walikufa mwa ile accident.
Yo.
Kisha sasa unakia shukuru maruvu, nashukuru Mungu. Bali niiba, bali babandi balingia mnyumba bakaiba, bakabeba vitu, lakini basi sisi tuko bazima. Mimi nashukuru Mungu kwa hiyo.
Mm.
Mungu anaangalia sasa, ananishukuru na walimuiba. Mungu anaenda angalia vile yote, maana vyote vya uchafu walitoshi. Sasa atakurudishia.
Amena.
Mwenye ashako na ile experience anaweza nipatia reason. Batakurudishia vya mpya mpaka unashangaa.
Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Basi kwa yale maneno wapendwa, ni siri ile zenye tunasema pale kubwa zenye zinahitajika kwa kila mwanadamu, kila Mkristo achunguze maisha yake. Na tunatafuta enda omba Mungu kupitia yale maandiko matakatifu. Ujiangalie ndugu yangu, ujiangalie jinsi unaenenda. Je, katika haya yote umejipata? Katika haya yote unajiangalia? Unaweza fanya juma mzima, juma mzima wala mwezi mzima haukujipatia tena wewe yako hisiku hata himoya kusema tena mie bengine banaombaka kwa ujumla, mie hii ndio inakuwa siku yangu ya maombi. Leo mimi nafunga mbele za Mungu, leo ndajitenga na chakula, nifunge kama ni kwangu, kama ni wapi, wengine wanaenda kama ni mlima, kama ni wapi sijue. Juu lakini mlima ni hata ni mlima bado. Haiko sasa kuna tu kumilima kule njoo a. Maombi kote kote pale kwenye utaomba kwa kweli na haki, Mungu atakusikia. Ile ni siri utaweka yako, aseme siku fulani na kwa siku yangu ya maombi. Kuko ule mtu yeye maake mwake inaweza anza ninaisha hana tena siri ya maombi hata siku moja ndugu. Kama uko na kama uona kuwaka kuwaka tu ule mumasekre haukwaki hata uona kunaenda kako tu unarudia. Utasimama batumisha Mungu biko hapa batakuombea Mungu anze umbaumba na kwa vile muweye. Abuku yake ase juu inalombaka kwanza utaki. Kisha Mungu sasa anaanza kutumika. Anakupa siri. Anakupa siri fulani. Mimi nakupa na iseke na hautaiambia mtu na kuna matahijuwaka. Aseme mama mama anasemaka kwa sadaka zote hayo. Hapa hiyo secret yangu. Na wewe yuko tafuta kwa Mungu wako, habajui. Wewe na uko na siri yako na Mungu wako. Unavyokuwa tafuta kwa Mungu wako. Huyu mama yeye anakuwa sijua, huyu papa yako seki, huyu kaka hakosaki. Abajue ni juu ya nini ushajikunja kwa hivyo huko hautoke. Akwambie ushajikunja pale, ushajikunja hapa hii secret yako kwa ile vyombo. Kumbe unatafuta pale hapa. Lakini sasa wewe unajikutaka unaingiaka unatoka, Haujipataki. Lakini tangu leo mama, kaka, dada, kijana, anza na wewe jikrele ule masekre. Mutakuwa mko mkartie na wenzenu hawatajua orachiwire. Mukirundi wanasema orachiwire njoni. Orachiwire. Make ulishamaliza omba magoti zamani, kisha unaenda mwenzenu orachiwire hata hapo ndio unatokea kujifichika. Ndio wanaweza sema mu Kirundi orachiwire. Aujue na mwe Kirundi ni baba. Basi usimame,
Hatajiambia
hautajiambia kwenye mimi natoka siri yangu na Mungu wangu. Ule mwenye anataka ombewe Mungu amjaze tena nguvu mpya, atasimama watumishi wa Mungu. Karibu kwa maombi kwa ule mwenye anataka Mungu amtie tena nguvu mpya, ajue tena kujipanga upya katika maisha yake. Ulishakapenda Mungu zamani, unampenda, unamtumikiaka, lakini unataka tena Mungu akujalie zaidi, na wewe uko ile utayari mwaya ya tofauti. Ujiache kabisa mbele za Mungu yeye peke. Usiku wake unakuwa sasa vile kipepeo hivi. Mungu anaposema neno unajisikia vrema huko. Akujalie. Maana maisha yetu ni katika vitanga mikono. Hakuna kitu tunaweza hapo kama Mungu hakutufanyia. Bongo yetu. Bongo. Karibu wa watumishi wa Mungu kuchukua wapendwa katika vitanga mikono ya Mungu kweli, na wakati watawaombea mkuwe najisikia kabisa muko na ile utayari, na siku moja mtapanaga ushuhuda hapa kwa ile Mungu amewafanyia. Mungu awabariki sana. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna ya kusema mingi, tuombea watu. Fungua mikono yako. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ujumbe huu ambao tumeupata jioni ya leo kupitia mjakazi wako na mtumishi wako ambao umewaleta kwa ajili yetu, kwa ajili ya Smirna. Bwana Yesu Kristo, tunaombea hawa wapendwa ambao wamesikia ujumbe huu umepenya katika mioyo yao. Bwana Yesu, ili walivyosimama, ujumbe huu ulete mabadiliko makubwa katika maisha yao, katika huduma zao wanazofanya. Bwana Yesu Kristo, neno hili vile walivyolisikia na umesimama kuja hapa, acha nguvu zako zitamalaki juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Mabadiliko makubwa yaonekane katika maisha yao.
Yesu.
Penya Bwana, ukaingie, ukatengeneze tena, ukawaimarishe. Roho za kurudi nyuma tunazikataa. Tunatangaza tangu leo kuendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Lord bashike. Tuendelee kufaidika hata kesho, tuendelee kufaidika hata Jumapili. Bwana Yesu, tufaidike na mabadiliko yaonekane. Tangu leo waanze maagano mapya na wewe, waanze hatua mpya na wewe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu hautawapungukia, utawatia nguvu, utawaimarisha, utawashika mkono. Hata wale ambao wako hapa pia Bwana, watakaoingia hapa pia, injili hii imeandaliwa.